Naam, karibu tena katika Dira ya Magwiji. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua na at Jamila Mbugua.
Naam, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati amezikwa.
Chebukati ametajwa kuwa mtu jasiri na adili aliyehakikisha kuwa tume ya uchaguzi humu nchini inaandaa uchaguzi huru na wa kuaminika.
Rais William Ruto hii leo aliwaongoza maafisa wa serikali, marafiki na jamaa kumwaga aliyekuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati.
For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? That is a verse he loved.
We built a lifetime of happy memories, ones I will cherish forever, and which time can never erase.
You will see him as simply the best father, husband, brother that you could ever have. It is said that if you think Chebukati is tough and doesn't smile, then you don't know Chebukati.
Chebukati alitajwa kuwa mtu jasiri, mwenye msimamo na mwadilifu wakati alihudumu katika tume ya uchaguzi.
Saa zingine inasemekana mtu amepata kazi, lakini kuna wakati mwingine inasemekana kazi imepata mtu. Kwa Chebukati, nasema without fear of any contradiction, kazi ilimpata mwenyewe.
Viongozi waliozungumza walitoa wito wa uadilifu katika kuunda upya tume ya uchaguzi na mipaka ya mpito.
As we look at the process of renewing the IEBC, we must all be clear that the strength of an institution or any institutions that we have in our government, in our country, the strength of those institutions depends on the people that lead those institutions.
Hata wale ambao wananyoosha mikono na kusema walifanya hivi sio wasafi. Yeye alikuwa tu kwa public life, high profile job, kila kitu ambaye anafanya na kuwa scrutinized.
Rais alitumia fursa hiyo kuangazia matukio yaliyojiri katika ukumbi wa Bomas wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais.
Powerful people from the security sector, from the administration, went to Bomas to try and change the elections of 2022 with might and money and power. But Chebukati said he would rather do the right thing.
Rais Ruto vilevile alitumia fursa hiyo kutetea mwafaka wa ushirikiano na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Tulikubaliana na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwamba tushirikiane, na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana. Tuungane ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele.
Chebukati amemwacha mjane na watoto watatu. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.